Sheikh Nurdin maarufu kwa jina la Sheikh Dongo ama Sheikh Kifimbo, kijana aliyejizolea umaarufu mkubwa tangu utotoni baada ya kujaliwa kipaji cha kutambua matatizo ya watu yakiwemo magonjwa na kushushiwa fimbo ya ajabu akiwa msituni ambayo ana uwezo wa kuiamrisha na ikamsikiliza na kufanya alichokisema, akiwa ameongozana na masheikh wenzake na waumini wengine mbalimbali wa dini ya Kiislamu wametembelea hospitali ya taifa ya Muhimbili na kutoa misaada kwa wagonjwa kisha kuchangia damu. Kingine walichokifanya wakiwa hospitalini hapo ni kuwalipia fedha za matibabu baadhi ya wagonjwa ambao walikuwa na madeni ya matibabu hayo.
Tupata bahati ya kutembelea hapa Muhimbili, hospitali kuu hii, kwa ajili ya kuja kuwaona wagonjwa na kuwasalimia, kujua hali zao, pia kuweza kuwasaidia na kuwapa zawadi mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia kuweza kufika hapa. Tumefika hapa na tumekutana na ndugu zetu katika taasisi hii ya JAI ambao ndio wamekuwa wenyeji wetu kutupokea na kutuongoza kupita hapa na pale kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Wallahi mimi na jambo moja la kuzungumza kwako wewe unanitazama ambao umeguswa na jambo hili, basi zitoe nguvu zako kwa ajili ya kujitolea kusaidia na kuchangia. Tupita katika baadhi ya maodi, pita katika maodi ya watoto wanaoumwa, wanaouguliwa na watoto wao, tumeweza kuzungumza nao wakieleza changamoto mbalimbali, lakini pia vile vile tumeweza kuwasaidia kiasi kidogo ambacho tumeweza kuwasaidia katika mahitaji yao. Nikiwa na Sheikh Shafi hapa Shomari Pango kama anavyoonekana, na Sheikh hapo kama alivyotangulia kuonekana Sheikh Ramadhani, pia tumeshirikiana katika jambo hili pamoja na wenzetu wengi ambao tumeongozana katika jambo hili kwa ajili ya kuchangia vitu mbalimbali, ikiwemo kuchangia damu na ikiwemo kuwalipia baadhi ya wagonjwa ambao Allah ametia taufiki kuweza kuwasaidia kuwalipia gharama ambazo wameweza kupatiwa baada ya matibabu yao, lakini pia kuwasaidia vitu mbalimbali ikiwemo pampers na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo vinakuwa vinahitajika. Tukumbuke kwamba kuna watu wanatoka mikoa, wanatoka sehemu mbalimbali, wana watoto wanaugua. Wagonjwa hawa wanapoumwa, mzazi analazimika kuacha shughuli zake zote, analazimika kuacha kila kitu, asimame kwa ajili ya kuhakikisha afya ya mwanae inakaa sawa sawa, na inafika hatua mtu anaishiwa kila kitu, anashindwa kuendeleza matibabu ya mwanae, anabaki Muhimbili akisubiria atakapopata fedha aweze kulipia. Hivyo wanaoumwa hawa watoto, na wewe ulikaa nyumbani, kuna siku mwanao yanaweza kumfika mambo haya, unaweza kauguliwa na mwanao ukapata na mtihani kama huu. Hivyo akitokea mtu akakusaidia katika jambo hili, sidhani kama utakuwa mtu ambaye hautashukuru. Lazima utashukuru katika jambo kama hilo, utafurahi na utastafidi. Hivyo tuseme kwamba nikuombeni nyinyi mnaotazama, mnatutazama na mnaofuatilia habari hizi, mjitoe na muungane na sisi katika jambo hili la kuwasaidia na kuchangia watu kadha kadha. Na tufahamu kwamba sisi tupo kwa ajili ya kusaidia na sio kusaidia wagonjwa peke yake. Nasaidia mayatima katika vituo vya mayatima mbalimbali, lakini pia vile vile tunasaidia kujenga misikiti ambayo kwamba inakuwa haina wadhamini au haina watu wa kuweza kujitolea kusaidia misikiti baadhi ya vijijini, baadhi ya vijiji na sehemu tofauti tofauti. Tuko hapa kwa ajili hiyo na kwa ajili ya kusaidia. Tukombe wewe mwenye nguvu, hima, fanya jitihada uweze kuchangia na kusaidia.
Lengo ni kuweza kuwafikia wale ambao wana mahitaji lakini uwezo wa kumudu kugharamia matibabu yao kwa kushirikiana na watu mbalimbali ikiwemo kama walivyofanya Sheikh Nuruddin Dongo na Sheikh Shafi leo, tunaweza kukafanya mengi kuweza kuwasaidia wale ambao hali zao ziko chini na hawawezi kumudu gharama za matibabu, kwa kushirikiana na serikali yetu ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye kwa kiwango kikubwa anajitahidi kuipigania hii sekta ya afya kuhakikisha kwamba hata wale wanyonge wanaweza pia kupata matibabu ya hali ya juu na kwa kiwango kidogo cha fedha, ima kwa kupata msamaha ama punguzo katika yale ambayo mahitaji ya tiba zao wanazihitajia. Lengo kwa pamoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hapa mwanazuoni ametueleza habli iliyokusudia hapa ni kalmati tauhidi, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini kwa dhahiri ya aya inaonyesha kabisa ni ule msemo wa Waswahili wanaosema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo pia tunaposhirikiana, kalipo una jambo kubwa linakuwa ni dogo kwa sababu ya ule ushirikiano.
Inawezekana wewe unatafuta nafasi ya kuwafikia wagonjwa, huna kutokana na pilika zako. Adinu amilatun, dini ni kutendeana. Hawa watatoa, Hawa watatembelea, hawa watafanya hivi, hawa watafanya hivi. Ndugu zangu wa Kiislamu, niwaombe na kuwaomba, bado mahitaji yanahitajika mengi sana, na niwashukuru ndugu zangu wajai kwa namna mnavyojitoa. Hamna chochote mnachojipata. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, chochote mnachotanguliza cha kheri mtakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mahitaji ni mengi katika hospitali, wagonjwa wanahitaji vitu vingi sana, lakini wahisani, Waislamu, watu aina mbalimbali, tushikamane katika mambo haya ili mradi tujiandalie maisha yetu bora huko tunapokwenda. Lakini waambie ambao wagonjwa wanaumwa wasione kwamba wameonewa. Ayubu alayhi salatu wassalam aliumwa zaidi ya miaka kibao, Mungu akampa afya, na nyinyi Mungu mtihani ambao wametoa. Lakini kizuri zaidi kwa mafundisho ya Mtume kwamba ukiumwa basi unaandikiwa thawabu na unafutiwa dhambi. Kwa hiyo tujione tupo katika ibada.
Kwa hiyo tunashukuru kwa msaada wenu kwa kutuletea Shehe Nurdin Dongo na kundi lake. Tunashukuru sana, Mungu awazidishie, awape imani, awape heri, awape na zaidi ya misaada kuliko hii waliotuletea, wapate watuletee zaidi, wawaone na wenzetu mbalimbali mahospitalini, hata majumbani. Tunashukuru kwa hilo, alhamdulillah.
Sisi wauguzi pamoja na wagonjwa wetu hatuna mengi ya kuzungumza, ila tunashukuru kwa sadaka tulizopata kutokana na Sheikh Nurdin Dongo. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, tunashukuru kwamba Allah awalipe na muendelee kutoa sadaka zenu, kwani utakachokitoa basi utakikuta kwa Allah. Sina mwingine, tunatoa shukrani kwa msaada wenu.
Nilikuwa namuuguza mume wangu na sasa amesharuhusiwa. Nikapata bili ya 183,000, akapatikana msamaria mwema ambaye ni Shehe Nurdin Dongo, amenisaidia kulipa bili yangu. Shukrani zangu za dhati ziwaendee wanajai wa Muhimbili pamoja na Shehe Nurdin Dongo. Mungu awajalie kwa kunisaidia.